Jumapili njema, Jumapili ya baraka. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu, dada zangu. Tunafaa na kumfurahia Mwenyezi Mungu, tunafaa na kumshukuru, maana tu imegharimu tu mkono wake, nguvu zake kufika mahali ambapo tumeweza na kufika, na pia kuona, yani kuona Jumapili ya pili ya mwaka wa 2025. Si ni Mungu tu, si ni kwa nguvu zake tu. Hivyo basi tuendelee na kumshukuru, tuendelee na kumfanyia kazi, maana yeye naye huwa anatenda ndani yetu. Pia ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye sio mwingine mbali ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Kyaani iko maeneo ya Chamunyu Sub Pastorate, Iveti Pastorate. Karibu sana pia nawe mtazamaji wetu ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ninakusalimu asubuhi ya leo mtazamaji. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema na siku ya leo ni siku ya baraka, siku ile ambayo Mungu ameitenga, na najua hakika siku yako leo itakuwa siku ya kufana sana. Hata hivyo nakuambia karibu, karibu sana katika neno la Bwana ili tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana ni kwa ajili ya neno lako ambalo nitalinena asubuhi ya leo kwa ajili ya mtazamaji anayenitazama asubuhi hii. Bwana, ninaomba ili ukaweze kumbariki na ukaweze kumuinua. Wacha neema yako ikaweze kuwa juu yake na nguvu zako Bwana zikaweze kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana na kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la leo tutasoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 11 mstari wa 12 tufike mstari wa 14. Marko 11 mstari wa 12 tufike mstari wa 14. Neno la Bwana linasema hivi: Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda hili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Nataka tujifunze leo juu ya kuwa na uzao kwake Bwana. Kuwa na uzao kwake Bwana. Huyu ni Yesu Kristo kama vile ilivyoandikwa na Marko. Na katika harakati za utumishi wa Yesu na kutembea kwake akiwa na wanafunzi wake, tunaona akiwa anatembea katika kijiji kimoja cha Bethania. Na wakati wa asubuhi, wakati huo, kwa maana alikuwa na njaa, tunaambiwa kwamba alikuwa na njaa, na kwa sababu ya kuwa hivyo alikuwa na hamu ya kupata chakula ambacho angeweza kukula ili aweze kuondoa ile njaa aliyokuwa nayo. Na tunaona ya kwamba aliona mti ambao tunaita tini ama ni mkuyu, aliweza kuona na akawa na hamu na akawa na utazamo wa kwamba akifikia mahala pale ataweza kupata mazao, matunda ambayo ataweza kumuondolea njaa aliyokuwa nayo. Na tunaona ya kwamba hata hivyo Yesu alipofika mahala pale, kama vile maandiko ametuambia kwamba alijaribu kutazama lakini hakuweza kuona tunda lolote lile, bali aliweza kuona majani. Isipokuwa ulikuwa ni wakati ambao sio wakati wa uzao wa tini, ambayo ni msimu ama tungeweza kusema ni msimu wa kupata huo uzao. Lakini matarajio yake Yesu Kristo alitarajia ya kwamba kutawezekana kuonekana uzao katika ule mti, bali badala ya kufanya hivyo, alipouona, Biblia inatuambia kwamba aliwaangalia na akawaambia, hautaweza kuzaa tena, na hakuna mtu yeyote ataweza kuzaa, kukaa, kukula matunda kutoka kwa mti ule. Neno la leo linatufunza nini? Kwa sababu ya kile ambacho tumesoma, tunaambiwa kwamba kuzaa matunda kwa Yesu Ama kumzalia Yesu matunda inastahili kuwa ni in and out of season, wakati ambao unafaa na wakati ambao usiofaa. Sisi kama Wakristo kunayo mazao ya kiroho, matunda ya kiroho ambayo tunahitajika kuonekana yakiwa ndani yetu kila wakati. Hatutaweza kusema ya kwamba kuna wakati wa kupenda na kuna wakati wa kuchukia, kuna wakati wa kuleta furugu na kuna wakati wa amani, kuna wakati wa kuwa na raha, kuna wakati wa huzuni. Hapana. Tunaambiwa ya kwamba kila wakati huyu Yesu anahitaji, anapotutazama anataka kuona ndani yetu kukiwa na ule uzao. Si ati mambo na utini, lakini anataka kuona ndani yetu kunalo tunda, tunda la upendo, tunda la amani, tunda la uvumilivu likaweze kuonekana ndani yetu, kwa maana ndivyo tunavyohitajika kuonekana. Tena tunaambiwa kwamba Mungu yeye mwenyewe anataka sisi ili tukaweze kuwa na uzao wakati wote. Wakati wote. Hakuna wakati ule ambao tutasema ya kwamba huu si wakati wa kufanya hivi. Ni kama vile tunavyoona tu kwa mfano, mtu anaweza kusema ya kwamba ana wokovu na kuna wakati wa kuona wokovu. Hapana. Kama ni wokovu, wokovu ukae ndani yangu kila wakati. Kukiwa na ubaya, kukiwa na uzuri, wokovu ukaweze kuonekana. In and out of season. Ndivyo anataka kuona. Na ndio sababu Yesu aliambia huyu mti ya kwamba hautaweza kuliwa tunda na mtu yeyote yule. Unajua ya kwamba kunayo matokeo ambayo yanatokana na kukosa kumzalia Mungu matunda. Kunayo matokeo ambayo yanaonekana wakati ule ambao ninakosa kuzaa matunda, kumbe kunayo matokeo. Kumbe ninaweza kulaaniwa. Unajua kuambiwa ya kwamba mti huu, kuambiwa ya kwamba utaweza kuwa na matunda tena, imekuwa laana kwa huo mti, ya kwamba hakuna matunda yanaweza kuonekana mahala pale. Je, mtazamaji, unajua ya kwamba Mungu anatutazamia kila wakati, na anapotutazamia, kwa maana tuliokolewa, kwa maana tulitambua, kwa maana tunajua jinsi neno lake linavyosema tukae. Anahitaji kuona ndani yetu kukiwa na uzao, anahitaji kuona ndani yetu kukiwa na matunda. Hivyo ndivyo Mungu anavyotarajia na kuona ndani yetu. Je, unajua ya kwamba Mungu anataka kuona mazao mwaka huu wa 2025? Je, unajua ya kwamba Mungu anataka kuona ndani yako kama mwaka uliopita ukiwa na upendo, ukiwa na tunda la upendo ndani yako? Je, unajua ya kwamba Mungu anataka kuona hata ndani yako kukiwa na tunda la uvumilivu? Huenda hata labda mwaka uliopita mambo yalikuwa yanafanyika, lakini wakati ule Mungu anatazamia na aone ndani yako kuwa na uvumilivu, anapata hata bado hauna hilo tunda. Mwaka huu Mungu anataka umzalie hilo tunda. Mwaka huu Mungu anataka kuona huo uzao wako ukitoka ndani yako, kwa maana ni faida kwake na pia ni faida kwako. Kwa maana akikuona ukiwa na uzao, utazidi kuishi, utazidi kuona maisha mazuri, utazidi kuona mambo mazuri, kwa sababu unao ule uzao na unafanya kama vile Mungu alivyokusudia. Tunaambiwa ya kwamba life might be cut out off for fruits absentia in our lives. Maisha yetu yanaweza kuwa tofauti sana. Whenever our fruits are not seen in us, whenever Lord cannot see any fruit in us, anything can happen to us. Ninakusihi mtazamaji, ninakusihi mtumishi wa Mungu unayetazama asubuhi ya leo, ni vyema uelewe ya kwamba katika maisha yako Mungu anataka kuona mazao. Mungu anataka kuona matunda mema ya kutoka ndani yako. Bado Mungu anakusudia na ana mtazamo. Tunaambiwa kwamba God is still looking fruits in us. We need to produce what is worthy for our God. Ni nini ambacho Mungu anahitaji kikatoke ndani yako? Chemichemi zitatoka ndani yako, chemichemi za uzima, chemichemi za baraka zitatoka ndani yako wakati ambao unafaa, wakati usiofaa. Mwaka huu wa 2025, kuwa na uzao kwake Mungu. Mungu akikutazama akaone matunda. Mungu akikutazama akapate kuona uzao, kwa maana hivyo ndivyo anavyohitaji. Wanafunzi wa Yesu walishangaa. Wanafunzi wa Yesu walishangaa kuona mambo yalivyotendeka. Unajua watu wanaweza hata shangaa jinsi mambo yanavyotendeka. Mtu aliyekuwa anaendelea vizuri ameanza ni kama amekaa, ni kama amekaukiwa. Kwa nini? Kwa maana there are repercussion of not bearing fruits for our Lord. Kumbuka kama vile tuliponena neno la Jumatatu, hata hivyo ukiunganishwa na huyo Kristo utaweza kuwa na uzao. Uzao utatokana kama utaunganishwa na Kristo. Unganishwa na Kristo, unganishwa na Kristo, na wewe utaweza kuwa na uzao ambao ni wa kupendeza.
Bwana kubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru ni kwa ajili ya mtumishi wako mtazamaji aliyenitazama na kusikia neno lako. Ni kweli Bwana unahitaji ili tukaweze kukuzalia mazao, na mazao haya yatatokana kama tutaunganishwa na wewe Kristo. Tumejua ya kwamba kila wakati, in and out of season, unahitaji kutuona tukiwa na mazao, unahitaji kuona matunda ndani yetu, matunda na hata uvumilivu, matunda ya upendo, matunda ya utulivu, matunda ya amani, matunda na hata ya self control yakaweze kuonekana ndani yetu. Bwana, tunaomba mwaka huu, hata ukiwa ngali ukiwa mpya, Bwana ninaomba katika jina la Yesu, saidia mtazamaji, msaidie ili Mungu akimtazama na hata kwa umbali akaweze kuona matunda ndani yake, na baraka zako Bwana zikazidi kuwa juu yake. Bariki mtazamaji na wacha ukaweze kuwa pamoja naye na neema yako ikaweze kumtosha, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema na ibada njema. Asante.
Kuwa na uzao kwa Bwana. Je, wewe vile ambavyo huwa yani unakaa unaishi, wakati ambapo unasema kwamba wewe huwa unaenda kanisani kila wakati, wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, wewe yani huwa unamfanyia kazi Mwenyezi Mungu kila wakati. Mimi huwa ninaenda katika fellowships hapa na pale, mimi huwa sichelewi, niko katika hiki kikundi. Je, mahali popote pale ulipo huwa unamzalia Mwenyezi Mungu matunda ama unakaa tu? Umemzalia Mwenyezi Mungu, yani umekuwa na uzao mwema kwake, ama ni kukaa tu na kuongea tu kupitia kinywa chako? Matendo yako yako namna gani? Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha kwamba tunafaa ama inafaa kumzalia Mwenyezi Mungu yani matunda na tuwe na uzao mwema mbele yake kila wakati, wakati unaofaa, wakati usiofaa, wakati ambapo tunaona kwamba mambo yanaenda tu vizuri, wakati ambapo tumeweza na kuona kwamba mambo yani hayaendi tu vizuri vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, vile ambavyo tulikuwa tunaona, hata kama yameenda namna gani, changamoto kama zimekuwa nyingi ama hakuna changamoto, yani wakati wowote ule tumfanyie Mungu kazi, tumzalie matunda mema. Sio wakati fulani, wakati ambapo unatoa ushuhuda na kusema kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenitendea, Mwenyezi Mungu amenibariki, Mwenyezi Mungu amenifanyia hiki na kile. Na wakati ambapo unapatana na changamoto, yani unasahau hata na kumuomba, unasahau hata na kumshukuru, unaona kwamba ni kama amekuacha. Wakati wa changamoto, wakati usiokuwa changamoto, tuzidi na kumzalia Mungu mwenyewe uzao, naye ataweza na kutubariki, na sio uzao tu, bali ni uzao mwema. Pastor Ndambuki, hakika tumeshukuru sana. Hiyo wiki yote umekuwa ni wa baraka kwetu. Hiyo wiki yote umetufundisha mengi. Mwenyezi Mungu na akubariki. Mwenyezi Mungu yani aendelee tuna kukuongezea, ni kwa sababu yetu. Wakati ambapo unarudi ABC Kyaani, tunakutuma tu salamu, wasalimie na uwaambie kwamba wana Undugu tunawapenda. Mtazamaji wangu, nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba uwe na Jumapili njema na neema ya Mwenyezi Mungu na ikufunike na ikutoshe. Shalom.